Hivi ushawahi kufahamu Diamond Platnumz Chibudi Chibude Simba, mwanamuziki kutoka hapa Tanzania, nani amefanya naye collaboration nyingi? Kwa sababu Diamond Platnumz sio mtu wa kufanya collab na watu wa hapa Bongo Tanzania, even East Africa. Ni mtu ambaye anachagua sana kufanya collab na watu, kwa sababu kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, hata mwanetu G Nako Warawara analalamika pia na collab na Diamond haijatoka, Marioo pia na collab na Diamond haijatoka, juzi tu Mabantu nao wamepata nafasi ya kufanya collab na Diamond pia haijatoka. So ni list ya washikaji kibao ambao wamefanya collab na Diamond Platnumz lakini hazijatoka. Sasa leo nakusogezea hii hapa washikaji au mwana ambaye amefanya collab nyingi na Diamond Platnumz. Mshikaji huyo ni Rayvanny, yeah, ambaye alikuwepo mwanzo pale maandishi matatu WCB. This time around yuko yeye mwenyewe na Next Level Music kama CEO. Sasa bwana Vanny Boy amefanya collab na Diamond nyingi, yeah, haraka haraka zipo collab almost 5. Yeah, amefanya kolabo ya kwanza na Diamond Platnumz inaitwa Iyena, akaja akafanya kolabo nyingine inaitwa Salome, lakini pia amefanya kolabo nyingine inaitwa Mwanza kama unakumbuka, then Tetema pia mule ndani, alafu bila kusahau kolabo ya Nitongoze ambayo imetokea hivi juzi tu ambapo Rayvanny ame sign out kule WCB, then waka drop hiyo collaboration kama nyimbo yake ya kwanza toka sign out WCB. So nimekusogezea kolabo ambazo Diamond amefanya nyingi na msanii mmoja ambaye ni Vanny Boy. For now yeye ndo msanii pekee ambaye ana own collab nyingi na Diamond Platnumz. Either amemshirikisha Diamond Platnumz au yeye ameshirikishwa na Diamond Platnumz kuliko mtu mwingine au msanii mwingine yote kutokea East Africa na duniani kwa ujumla. Go by the name Linyo the Golden Poison Voice.